Dr. Boaz bwana, unapozungumzia sana katika swala la nguvu za kiume unanifurahisha sana kwa sababu ndio imekuwa gumzo sana, changamoto sana mitaani, katika familia na katika mitandao ya kijamii.
Mimi nataka nigusie kidogo hapo.
Patamu hapo.
Vijana wengi huwa wanapotembelea kliniki kwangu wananiambia, daktari, mimi naomba unipime homoni zangu, nahisi homoni zangu haziko vizuri kabisa.
Sahihi. Ndio, ndio.
Yani mimi yani siwezi kabisa kupiga, yani nikipiga ni sekunde chache tu afu ninachoka sana. Namwambia tatizo la homoni haliwezi kuchosha mwili. Wewe una magonjwa yanayochosha kiwiliwili.
Ndio.
Unapokuwa na magonjwa yanayochosha kiwiliwili, lazima utakatwa hisia ili usiende kufia kwa mwanamke.
Ndio.
Magonjwa yanayochosha kiwiliwili ni pamoja na mwili kuzongwa na sumu, mwili kuzidiwa na mafuta ya mbegu, mafuta ya omega 6 kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Mafuta haya hujeruhi kiwiliwili na kufanya mwili wako unyong'onyee. Kwa hiyo mwanaume ambaye anapiga kimoja anasinzia na koroma mpaka kesho, inatakiwa mwanaume ambaye anatakiwa mwanaume wa namna hiyo tumsaidie kuondoa sumu zinazodhorotesha mwili.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo wanaume wengi ambao nimekuwa nikiwatibu na kuhakikishia, huwa hata sihangaiki kuwatibu homoni, kwa sababu nikiwapima homoni zao huwa ziko vizuri.
Ndio.
Unakuta homoni za kiume ziko perfect, lakini mwanaume hawezi kupiga zaidi ya kimoja.
Ndio.
Akipiga kimoja ni chali na chenyewe ni cha dakika moja, ingawaje anazalisha.
Lakini dakika moja chali.
Yeah. Unajua mwanaume anaweza akapiga bao la sekunde, umenielewa, na akazalisha watoto kama kawaida, lakini hajawahi kumridhisha mke wake wakati wa tendo la ndoa.
Ndio. Kama kawaida. Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo wanaume wengi huwaga wanafikiria ulijali ni kuzalisha watoto.
Zalisha. Ndio.
Hapana, ulijali ni kumridhisha mwenza wako.
Ndio.
Unapomwacha mwenza wako yuko kwenye mauzi kila siku, hiyo ndo sababu ugomvi hauishi.
Ndio.
Kila siku mwanamke manuno anavunja vyombo.
Sahihi.
Hiyo yote ni kwa sababu ndani ya sekunde moja we unachoka. Lakini wanaume wengi ambao wanasumbuka na hili tatizo, anapopiga kimoja tu ndani ya sekunde anachoka, anakoroma mpaka kesho.
Ndio. Ndio.
Wana magonjwa yanayodhorotesha mwili, yanayochosha kiwiliwili. Hawana tatizo la homoni.
Ndio.
Wana miili yao imezongwa na sumu zinazotokana na vyakula vya kukaanga. Mwanaume anakula chipsi, anakunywa soda, anakula chipsi, anakula na energy drink. Huyo ni mwanaume lijali, anakula mihogo na energy drink, anakula mihogo na juisi.
Ndio.
Kweli kabisa mwanaume. Kwa hiyo magonjwa yanayodhorotesha mwili pamoja na mwili kuzongwa na sumu. Mwanaume anavuta sigara, anakula chips, anakula energy drink, anakunywa soda, anakunywa pombe, anavuta shisha.
Ndio.
Yani mwili unazongwa na sumu za vyakula, sumu za mfumo wa maisha. Mambo hayo yote yanaathiri mwili, kiwiliwili cha mwili.
Ndio.
Lakini pia mambo yanayodhorotesha mwili ni mwili kupungukiwa virutubisho. Virutubisho ni boosters, ambavyo hivi ndio kila siku tunavizungumza hapa. Ni vitu ambavyo vinakuboost, vina boost shughuli za mwili ziende katika kiwango kinachotakiwa. Sasa mwanaume unaamka asubuhi unakula chipsi, umenielewa, na soda.
Ndio. Ndio.
Mchana utakula mihogo ya kukaanga, sijui na soda pia. Jioni utakula tambi, umenielewa, na chapati sijui na juisi ya embe. Hapo mwanaume umepata virutubisho viko wapi?
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Sahihi.
Umenielewa?
Ndio.
Mwanaume lazima uwe goigoi.
Lazima uwe goigoi.
Lazima uwe goigoi. Mwanaume sio lazima ule mlima wa vyakula ndo ule upige bao mbili tatu ndani, uambie baba watoto nimekuletea suti.
Ndio.
Huwezi ukaletewa zawadi kama ndani ya sekunde unamwacha mama watoto amenuna.
Hakuna. Sahihi.
Sasa hayo yote tumekuwa tukiwaambia, ingawaje wanaume wengi ni wabishi.
Ndio.
Wanatakiwa kuacha ukaidi.
Ndio.
Kuacha ukaidi na ubishi.
Ukaidi.
Vyakula vinadhorotesha mwili.
Sahihi.
Na ukifata ushauri wa maneno yetu haya, lazima ukiwa unaondoka asubuhi unaacha tumizi, unakohoa kohoa kakikohozi kakiburi, kwamba nyumbani kule umeacha shwari.
Ndio, ndio.
Hamna hofu tena, hamna kutembea na bunduki hapa.
Hakuna hofu.
Unahofia nini? Unakuta mama watoto, unamkuta mama watoto anakusubiria.
Wakati mambo mazuri. Sahihi.